Viongozi wanawake sasa wamewataka wanasiasa ambao wameanzisha kampeni za mapema kuhusu uchaguzi wa mwaka 2022 kusitisha kauli yao ili kumpa Rais Uhuru Kenyatta nafasi ya kufanya kazi. Viongozi hao aidha wamewataka Wakenya wote kukumbatia maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Mwanahabari wetu Stephen Letoo ndiye anayetuanzishia taarifa zetu za leo.
Ni moja ya misururu ya mikutano ya kumtetea Rais Uhuru Kenyatta baada ya wabunge Moses Kuria na Kimani Ngunjiri kumwelekezea rais cheche za maneno ya kumkosoa. Viongozi hao chini ya mwavuli wa Embrace Building Bridges sasa wanawataka viongozi wanaoendeleza kampeni za mwaka wa 2022 kukoma na kuwapa Rais Uhuru Kenyatta na kigogo wa ODM Raila Odinga nafasi ya kutimiza ahadi yao ya kuwaleta Wakenya pamoja.
In line with the March 9th handshake between President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Odinga, we have decided to embrace everything that we believe is good for Kenya.
We want to state as women that we are going to stand with His Excellency President Uhuru Kenyatta, His Excellency Raila Amolo Odinga in the new path that they are leading this country in.
We embrace inclusivity and reject politics that pit tribe against tribe, region against region, and party against party.
Aidha, viongozi wa kike wanaonya kuwa iwapo taifa litashikwa mateka na kampeni hizo, basi huenda ajenda nne kuu za rais zikakosa kutimizwa.
Mheshimiwa Rais, umeamua kufanya maendeleo nchini kote, songa mbele, kina mama wote wa Kenya wako nyuma yako, ufanye maendeleo bila ubaguzi.
Mgala muue na haki yake umpe. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta lazima tumvalishe pete, chanda chema lazima kivishwe pete. Kosa gani amefanya kuunganisha Wakenya? Kosa gani amefanya kuleta utulivu Kenya? Kosa gani amefanya kuleta maendeleo katika kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya?
The women of Kenya have come together to say we are forgetting the past and we are moving on to build one big, strong Kenya. And anybody, especially our male counterparts, who think that they can take Kenya to disastrous ends, we are saying the women of Kenya have suffered enough.
Sahihi, mtu aangalie CDF yake amefanya maendeleo gani ndio apate popularity.
Huku hayo yakijiri, wazee wa jamii ya Mlima Kenya wamewataka wanasiasa kuweka tofauti zao kando na kutoa heshima kwa rais.
Peace is very vital in our nation, and we request our people, our elders in the other communities to embrace peace.
Ninataka niambie watu wa ODM waangalie chama yao kwa sababu yao imesambaratika. Hata party leader wao tayari ni kama amemezwa upande mwingine.
The question here is, is the deputy president campaigning? That is the question that we need to answer. The answer is that the deputy president is not campaigning. He is moving around this country to supervise projects of Jubilee.
Rais Kenyatta hivi majuzi alipuuza madai ya kutelekeza eneo la Mlima Kenya na kusema kuwa maendeleo sharti yafanyike kote nchini. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.